Mtazamaji wa KM Online TV, karibu katika mfululizo wa makala zetu ambazo tumekuwa tukikuletea kwenye chaneli yetu hii ya YouTube, na leo wacha tuwaangalie Wamasai na tamaduni zao. Mtazamaji, nitakupitisha kuona baadhi ya tamaduni za jamii ya Wamasai ambazo huwaacha watu wengi na mshangao mkubwa. Tamaduni ya kwanza ni ile ambayo jamii ya Wamasai wanaamini ya kwamba jamaa zao wanapofariki hawatakiwi kuzikwa. Ndiyo, ni kweli. Ni kweli kabisa, ni ukweli usiopingika mtazamaji, ya kwamba Wamasai hawaziki jamaa zao wanapofariki dunia. Wao wanaamini kifo ni mwisho kabisa, na yeyote anayeaga dunia basi amekamilisha safari yake rasmi ya hapa duniani. Kwa hivyo wanachukua fursa hiyo kuirudishia dunia shukrani, ambapo wanafanya hivyo kupitia kile ambacho watu wengi wa nje wanakitaja kuwa predator burial, ambapo maiti ya Kimasai hupakwa damu ya mnyama aina ya ng'ombe au mafuta na kuachwa wazi kichakani ili iweze kuliwa na wanyama. Tamaduni ya pili ni ile ya unywaji wa damu mbichi ya ng'ombe. Labda hili ulilijua mtazamaji. Bila shaka ni moja ya mila inayofahamika zaidi ya jamii ya Wamasai, ingawa inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kwa watu wa nje. Unywaji wa damu mbichi ya ng'ombe unachukuliwa kuwa utamaduni wa kuheshimika sana miongoni mwa Wamasai. Utamaduni huu unaheshimika sana mpaka sasa hivi, na kwamba mara nyingi hutengewa matukio maalum kama vile wakati wa vijana wa kiume wanapobalehe na kuingizwa katika utu uzima au wakati mwanamke wa Kimasai anapojifungua. Pia wazee wa Kimasai huwa wanakunywa damu hiyo mbichi mara kwa mara ili kuondokana na kile ambacho kinaitwa hangover. Mtazamaji, hebu jaribu hii nyumbani ikiwa wewe ni mtu wa kuthubutu. Tamaduni ya tatu ni ile ya kwamba jamii ya Wamasai wanathamini sana watoto, lakini pia pamoja na ng'ombe. Kwa Wamasai, ng'ombe ni aina ya fedha. Wakiwa wafugaji, wanatumia muda mwingi wa maisha yao kujilimbikizia mali zao kwa njia ya ng'ombe. Wanaitumia mali hiyo kuimarisha uwezo wa kijamii, kuoa, kufanya biashara na kulinda maisha yao ya baadaye. Kwa kweli, kitu pekee ambacho labda wanathamini ukiachia mbali na ng'ombe, lakini jamii hii ya Wamasai wanathamini sana watoto. Wamasai wanaona watoto kuwa ni baraka kwa jamii nzima, na wanawake wao hufanya wajibu na bidii kubwa sana kuchangia katika jamii kwa kuzaa watoto wengi zaidi kadri wawezavyo kimwili. Kwao hawa wanawake wa jamii ya Kimasai, uzazi wa mpango sio kitu wanachojitambulisha nacho. Lakini pia tamaduni ya nne, mtazamaji, ni ile ya wanawake wa Kimasai kuwa wao ndo wajenzi wa nyumba ambazo wanaishi ndani. Ingawa jamii ya Wamasai ni jamii yenye mfumo dume na wanaume wazee ndio wanaofanya maamuzi muhimu, lakini wanawake wa Kimasai ndio wajenzi wakuu wa nyumba. Nyumba ya Wamasai inaitwa Inkajijik na ni jukumu la wanawake kujenga nyumba hizo. Kikawaida nyumba hizo hutengenezwa kwa njia ya kinyesi cha ng'ombe, nyasi, vijiti, lakini pia na matope. Mbali na kujenga nyumba, lakini wanawake hao wa Kimasai pia wana majukumu mengine kama vile kupika, kuteka maji, lakini pia kukamua maziwa kwenye mifugo. Wanaume wa Kimasai wao huenda kuwinda, wanajenga ua wa ulinzi kuzunguka nyumba, kuchunga ng'ombe, lakini pia kupigana Vita na jamii za jirani. Mtazamaji, Wamasai ni watu wakali na kuchokoza wapiganaji wao ni sawa na kujipalia makaa. Aisee, ni hatari pindi pale unapowachokoza. Tuangalie tamaduni ya tano ya jamii hii ya Wamasai ambao ni wana utamaduni mzuri wa urithi. Mtazamaji, kama tulivyokwisha sema hapo awali ya kwamba Wamasai wanathamini sana ng'ombe kuliko vitu vingine vingi. Kwa hivyo baba wa Kimasai anapokaribia mwisho wa maisha yake, huwaita watoto wake wote na humpa kila mmoja wao kitu cha thamani, yaani sehemu ya mali yake. Hii mara nyingi huwa ni ng'ombe. Lakini la kufurahisha ni kwamba kutokana na chochote baba anachowahusia na kuwapa, watoto hupokea na hutanguliza kumpa ndugu yao mkubwa, yaani kifungua mimba, sehemu ya mali hiyo. Hii hufanywa ili kufukuza kile wanachokiita engoki, yaani laana yeyote ambayo inaweza kutokea kufuatia kifo cha baba yao ili kumdhuru kaka yao mkubwa ambaye sasa kwa nia na makusudi yote ndiye kichwa cha familia. Mtazamaji, hizi ni baadhi tu ya tamaduni za jamii ya Kimasai ambazo zinashangaza pamoja na kufurahisha watu duniani.
KM Online TV.